Mungu akubariki sana popote pale unaponisikiliza, na Prophet Thadeo anaongea na wewe hapa. Ninamtukuza Mungu kwa namna ya kipekee. Nichukue nafasi sana nikualike sana katika maombi haya makubwa kwa watu ambao hawawezi kuomba, na hii imekuwa ni changamoto kubwa sana ambayo inakuta watu wengi sana, acha kushindwa kuomba. Kati ya janga kubwa ambalo ninataka nikwambie ni juu ya kwa nini ushindwe kuomba. Kwa nini ushindwe kuomba? Kwa nini ushindwe kuomba? Hii itakusaidia sana kupata nguvu mpya ya kuomba, na utashangaa utaanza kuomba na utaanza kupata matokeo kwenye maombi. Nichukue nafasi kwanza tumshukuru Mungu. Baba, ninakutukuza kwa sababu ya fadhili na kwa ajili ya neema yako. Asante kwa sababu umetupa tena upendeleo, watoto wako tuko mbele zako tena. Pokea sifa Bwana Yesu, tunasihi maarifa haya yaendelee kutuatamia katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Nataka kutajia mambo ya sita ya kufanya ikiwa hali yako ya maombi sio nzuri, unashindwa kuomba na jinsi Mungu anavyotaka. Jambo la kwanza, kama unashindwa kuomba, omba toba ili Mungu akusamehe. Yani nguvu ya toba itasababisha tena ndani yako kuna kitu kipya kitaanza. Omba toba ili Mungu akusamehe kwa kushindwa kuomba. Unaona? Kwa nini unashindwa kuomba? Kwa nini ushindwe kuomba? Kinachokufanya ushindwe kuomba ni inawezekana ikawa ni dhambi. Ikawa ni dhambi. Nabii Samueli kuna wakati aliongea na watu wake akasema, walakini mimi asha nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi. Ukisoma kwenye ile Samueli wa kwanza sura ile ya 12 na mstari wa 23. Unaona? Iwe ni kutokuombea wengine au kutokujiombea wenyewe ni dhambi. Unaona? Unaona? Kutokuomba Mungu si udhaifu bali ni dhambi. Unaona? Udhaifu katika maombi ni kutokujua jinsi ipasavyo. Ndio maana imeandikwa kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 8 na mstari wa 26, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba ipasavyo. Kutokuomba ipasavyo. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 na mstari wa 14, dhambi ni uasi au ni kwenda kinyume cha maelekezo ya Mungu. Kuomba ni agizo au ni mwaliko kutoka kwa Mungu ili mpate kuongea naye. Kutokumuomba ni kukataa mwaliko huo. Ni sawasawa na kukataa kutii agizo la Mungu. Kwa hiyo lazima ufanye toba. Yaani kuomba ni lazima. Kwa kutokuomba kwenyewe ni dhambi. Yaani Mungu akusaidie. Anza kuingia kwenye toba, anza kuomba, mwambie Mungu naomba unisamehe kwa sababu ninashindwa kuomba. Rehema ile ndio itakao kusaidia. Utasikia unapata nguvu mpya sana za kwenda kuomba. Kwa hiyo lazima kutubu kwa ajili ya kushindwa kuomba, namba moja. Lakini pia lazima utubu mwenyewe, kwa sababu inawezekana wewe mwenyewe hujakaa vizuri kiroho. Unapoanza kutengeneza na Mungu, ukaanza kutubu, ukaanza kusema na Mungu kwa namna nyingine ya pekee, utashangaa Mungu anafanya kitu kipya kwako. Lakini jambo la pili, watu wengi wanashindwa kuomba kwa sababu wana hali ya kujihukumu moyoni mwao. Wanajihukumu moyoni mwao. Na unajihukumu moyoni mwako, unaona, inakuondolea ujasiri wa kwenda mbele za Mungu na kuomba. Yaani unajihukumu. Yaani unajihukumu ndani, unaona? Ndio maana kwenye kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 21 na 22, Biblia inasema, wapenzi, mioyo yenu isipotuhukumu, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu na lolote tuombalo twalipokea kwake. Yaani usipojihukumu, yaani kujihukumu kuna kukosesha wewe kuwa na ujasiri wa kusimama mbele za Mungu. Mstari huu unaruhusu wale wanaoshindwa kuomba, unaona, au kwa sababu unadhani ya kuwa hata baada ya kutubu Mungu hajakusamehe. Yaani unajihukumu. Watu wamekuwa wanajihukumu, yani baada umeshafanya maombi ya toba lakini bado unajihukumu. Unaona kama Mungu hajakusamehe. Au unashindwa kujisamehe kwa sababu ya kosa lililomkosea Mungu.
Hata kama umelitubia kosa hilo, unaona, bado unajisikia vibaya moyoni, ukidhani ya kuwa bado we bado hujasamehewa, we bado na kosa lile lile. Umeona? Nataka nikwambie kitu. Amini ya kwamba unaposema, unapotubu dhambi zako, unaona, amini kwamba Mungu amekusamehe sawa sawa na Isaya 1:18, Isaya 43:24. Unaona, ukisoma vizuri pale, Yohana wa kwanza 1:19, Mungu anasema hivi, nimeyafuta makosa yako. Unaona? Nimefuta makosa yako. Amesema nimeshafuta makosa yako. Unaona? Mungu ni Mungu mwingi wa huruma. Ameshakusamehe. Kwa hiyo hakikisha ujue kabisa kwamba watu wanakosa kiu na nguvu ya kuomba kwa sababu anajua ana makosa. Nataka nikwambie kuanzia leo anza kuiondoa hiyo roho. Amini kwamba Mungu amekusamehe kabisa. Amekusamehe kabisa. Kwa hiyo ndani yako ondoa hofu kwamba labda Mungu hatanisikia. Ondoa hofu kwamba Mungu labda hajanisikia. Ondoa hofu labda Mungu hajafanya. Ondoa hiyo hofu, yani ianza kuiondoa kwa sababu tayari Mungu ameshakusamehe. Ameshakusamehe. Jambo la tatu, unaona? Funga katika nafsi yako. Unaona? Soma mstari huu ambao ninakupa. Zaburi 35 mstari wa 13. Unaona? Najitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. Unaona? Daudi alisema hayo alipokuwa anatafuta utatuzi wa yeye kushindwa kuomba. Unaona? Kama ilivyokuwa anaomba huko nyuma. Daudi alikuwa anaomba huko nyuma, lakini anashangaa kwa nini aendelee kuomba. Daudi anasema anafunga sasa nafsi yake. Unaona? Isaidie yeye kurejea tena kwenye maombi. Unaona? Yeye mwenyewe Daudi alikuwa anaweza kuomba, lakini sasa akafika mahali akashindwa. Ikabidi sasa aanze kufunga. Unaona? Aanze kufunga. Hemu anza kufunga. Yaani vile unaanza kufunga, unaanza kuunyima mwili, unaanza kunyima chakula, utasikia ndani yako kuna nguvu mpya inaanza kuwekwa ndani. Kitendo cha kufunga nafsi, unaona? Na kitendo cha kuamua sasa, kwanza naamua sasa hivi kufunga, nianze kuomba, naamua kufunga, nianze kutafuta uso wa Mungu, naamua kufunga, nianze kutafuta wewe Yesu. Yaani vile unaanza kufunga, utashangaa nguvu ya Mungu inaanza kuingia ndani yako. Nguvu ya Mungu inaanza kuingia tofauti na ilivyokuwa mwanzoni. Yaani watu wengi wamejikuta wana nguvu ya kuomba pale alipoanza kufunga, anaanza kutafakari, anaanza kufunga, anaanza kutafakari, anaanza kufunga, anaanza kutafakari. Unashangaa nguvu ya Mungu sasa imerudi kwa namna kubwa sana. Jambo la nne, fanya maamuzi moyoni mwako kuwa utakuwa mwombaji. Anza kwenye moyo wako kuambia kwamba kuanzia leo mimi ni muombaji. Yaani jiambie kwamba mimi ni muombaji. Unaona? Utambue ya kwamba unapofanya maamuzi ya kuanza kuomba, unaona? Kile kitendo cha kufanya maombi, unaona, ni jambo la moyoni. Uko ndani unaanza sasa kuiambia nafsi. Unaanza kuiambia nafsi kwamba kuanzia sasa mimi nakuwa muombaji, kuanzia sasa hivi. Umeona? Ukisoma kwenye Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Anasema neno hili ni muhimu sana. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakiomba na kunyenyekea, nitasikia toka mbinguni na kuponya dhambi yao na kusamehe maovu yao. Yaani ikiwa utaamua, Mungu utashangaa, Mungu anakusaidia. Utashangaa vitu vinaanza kufunguka. Shangaa unaanza kufunguka kuanza kuomba. Utashangaa, utashangaa, utashangaa unafunguka, unaanza kuomba. Jambo la tano. Je, unasikia kusita moyoni mwako kila unapotaka kuomba? Unasikia kusita? Lakini pia inawezekana usikii kusita kuomba mambo yote, ila kuna mambo fulani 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 tu unasikia kusita kuyaomba. Ukitaka kushinda tatizo hili la kusita kuomba, ambalo linakufanya kushindwa kuomba, basi tafuta ufumbuzi wa hali hiyo ya kusita kuomba.
Unasita, unaona. Baada yao utaweza kuomba. Mwambie Mungu hicho ambacho ni kikwazo cha kukushindisha we kuomba, anza kukifuta. Umeelewa? Anza kukifuta. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 4 mstari wa 20 na 21. Unaona? Anasema lakini ukiona ahadi ya Mungu, unaona, hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Ondoa kusita. Mungu yuko tayari kufanya kwa yale ambayo amefanyaje, ameahidi. Ukisikia kusita, ondoa kusita ndani yako. Beba nguvu sasa. Beba nguvu, beba nguvu. Uamini kwamba Mungu anaenda kufanya vile alivyoahidi. Ondoa kusita. Wewe omba tu, Mungu atajibu kwa namna ya ajabu sana. Jambo la sita. Jambo la sita. Je, umepita au unapita kwenye taabu maishani mwako kiasi kwamba huwezi kuomba? Kwa sababu nafsi yako imekata tamaa kabisa hata kufarijika. Imekata tamaa kabisa. Unaona? Unashangaa. Unapita kwenye taabu nzito ambayo inakushinda kuomba. Inakushinda kuomba. Unajua kuna watu ambao unapita kwenye taabu nyingi ambazo unashindwa kuomba. Unaona? Daudi aliwahi kukumbana na hilo tatizo. Aliwahi kukumbana na hilo tatizo. Soma Zaburi 77 mstari wa 2 mpaka mstari wa 4 utaona. Siku ya taabu yangu, anasema, nalimtafuta Bwana, mkono wangu, unaona, ulinyoshwa usiku au kulegea, nafsi yangu ikakataa kufarijika. Unaona, nilipotaka kumkumbuka Mungu nilifadhaika, nilipotaka kutafakari roho yangu ilizimia. Unaona? Unaona? Ulizishika kope za macho yangu zisifumbuke, naliona mashaka nisiweze kunena. Unaona? Ilimkuta. Wakati unaposikia umefika mwisho, wakati unaposikia umefika mwisho, hebu kataa hiyo hali ya kufika mwisho. Yaani Mungu hajashindwa kufanya hiyo. Watu wengi anafikiri labda Mungu ameshindwa kufanya. Na ndio maana unashangaa ndani yako una nguvu ya kuomba. Unahisi Mungu ameshindwa kufanya. Mwingine anasema nahisi nimeomba sana, yani nimeomba sana mpaka nimefika mwisho. Hali hiyo inampelekea mtu kabisa asiweze kuendelea kuomba. Yani anahisi kwamba kama ni kuombea ndoa tu, naomba nimeona nimechoka. Usifike mwisho ukachoka. Endelea kuomba. Haleluya. Endelea kuomba ukiamini. Kuna watu wamefika mwisho, anaomba mimi nimeomba mtoto sasa nimefika mwisho nimekata tamaa. Hapana. Usifike mahali ukakata tamaa. Mwambie Mungu niondolee hiyo roho kabisa ukata tamaa. Iondoe roho ya kukata tamaa. Usifike mahali ukakata tamaa ukafika mwisho ukashindwa kuomba. Hebu kataa hiyo hali. Kataa hiyo hali. Nataka nikuongoze maombi haya. Haya maombi ninayokuongoza, baada ya maombi haya utasikia nguvu ya kuanza kuomba. Utasikia nguvu ya kuanza kuomba. Utasikia nguvu ya kuanza kuomba. Na Mungu anaenda kukusaidia. Kuna roho inaingia ndani yako inakukatisha tamaa. Hiyo roho nataka tuivunje kabisa kwanza. Inakwambia umeomba sana. Inakwambia Mungu ajibu. Inakwambia Mungu, yani Mungu wako hawezi kujibu. Hiyo roho inayokuambia Mungu hawezi kujibu, hiyo ni roho mbaya ambayo nataka tuivunje. Kuna roho inakwambia Mungu ajibu kabisa, hata maombi yako hayajajibiwa. Kumbe mizimu ya kwenu ndio inakwambia. Kumbe wachawi ndio wamejipanga kukwambia, ndio maana unashindwa kuomba. Leo nataka utamke kwa maneno haya, nifuatishe. Sema: Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, kila roho inayoniambia, roho inayonikatisha tamaa kwamba nisiweze kuendelea na maombi, nisiweze kusimama na maombi ili nikapata majibu yangu, ninatangaza katika jina la Yesu. Ninatangaza katika jina la Yesu. Kama ni roho ya mizimu, kama ni uchawi, kama ni uganga, kama ni ushirikina, umetumiwa mimi unikatishe nguvu ya kuanza kuomba, nisiwe na nguvu ya kuomba kama mwanzo. Kama kuna nguvu yoyote ambayo inafanya kazi kwa siri katika ulimwengu wa roho ili mimi nishindwe kuomba, ninatangaza katika jina la Yesu, hiyo nguvu ninaiangusha. Rikatatatarabashaka. Anza kuomba, vunja hiyo nguvu, vunja hiyo nguvu, vunja hiyo nguvu kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo nguvu ambayo inakukamata inasema utaendelea kuomba, inasema Mungu ajibu. Ni nguvu gani inayokuambia ili kwamba Mungu ajibu? Tunaivunja. Shandarabababababa ratatatatata rantarabobo shekere baba Rantarababakoria bashika yekebasikatere bashika. Vunja hiyo nguvu kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo nguvu ambayo inakwambia hutaweza kuomba, hiyo nguvu inayokuambia Mungu wako ajibu, hiyo nguvu inayopiga kelele inakwambia Mungu wako hawezi kufanya, hiyo nguvu ambayo inakufunga inakwambia Mungu wako hawezi kujibu, natamka kwa jina la Yesu Kristo, leo ninavunja hiyo nguvu. Rikatarabakorabashakarabakota, kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo nguvu inakusukuma ushindwe kuomba, hiyo nguvu inapambana na ushindwe kuomba. Leo ninatamka hiyo nguvu, ninaishambulia kwa moto na kwa radi, ninaivunja vunja, ninaisambaratisha, ninaibomoa, ninaiharibu. Rikatarabubushandarabababa. Omba, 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 omba. Vunja hiyo nguvu inayofanya kazi katika ulimwengu wa roho, inakufanya ushindwe kuomba. Ninavunja hiyo nguvu kwa damu ya Yesu Kristo. Rikantarabobo shakarabashaka. Ninavunja hiyo nguvu inayokuzuia wewe usiombe, inayokuzuia wewe usiwe mwombaji. Ninaivunja hiyo nguvu kwa damu ya Yesu Kristo. Ritarabo shandarabobo shike rantarababakurabashika ratatatatatatatata kwa damu ya Yesu Kristo. Rikarabo shandarabobushi rikatarabababa. Ivunje kabisa hiyo nguvu, vunja kabisa nguvu, vunja kabisa nguvu, vunja kabisa nguvu kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo ni mizimu ya kwenu, ni mizimu inafanya kazi, ni wachawi wanafanya kazi, wanakuzuia wewe usiombe. Leo tunavunja hiyo nguvu, leo tunaharibu hiyo nguvu kwa damu ya Yesu Kristo. Rantarababashokota rikatarabobosha rikantarababas rikayantoroshandarabosheke rotatatatatatatata kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo nguvu naivunja kwa damu ya Yesu Kristo, naivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Aramashikita. Oh, anza kuomba. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ije juu yako. Mwambie Roho Mtakatifu, tamka maneno, sema: Roho Mtakatifu, naomba unisamee kwa kushindwa kuomba, maana kuna wakati nikijitahidi kuomba nashindwa kuomba. Roho Mtakatifu, naomba unisamee, naomba unisamee, naomba unisamee. Tamka, tamka, mwambie Roho Mtakatifu akusamee, Roho Mtakatifu akusamee kwa jina la Yesu Kristo. Rikantaraboshanda rikataraboshaka rototosantarabashaka. Mwite Roho Mtakatifu, mwambie nipe nguvu, niongezee nguvu, niongezee nguvu. Maana kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya 39 Biblia inasema huwaongezea nguvu wale waliochoka, wale waliochoka, wale waliochoka. Anasema vijana wachoka, lakini anasema wale wamtumainio Bwana hatawaongezea nguvu, hatawaongezea nguvu. Anza kutamka, mwambie Roho Mtakatifu, oh Roho Mtakatifu, rikatarababashaka. Ukisoma ile Isaya 40 mstari wa 29, Isaya 40 mstari wa 26, 29, Isaya 40:29, Biblia inasema wapa nguvu wazimiao, waongezea nguvu wasioweza na nguvu, wasiokuwa na uwezo. Mwambie Roho Mtakatifu, naomba uniongezee nguvu, ninachoka kuomba. Rikarababashandarababa. Kwenye kitabu cha Matendo 1 mstari wa 8 anasema nanyi mtapokea nguvu hakisha kwa ajili ya Roho Mtakatifu juu yenu. Ranta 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 rokoko shandarababakora rikatarabobosh rantarababa rokoshe rikatarababa shende, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba niongezee nguvu, Yesu niongezee nguvu, Yesu niongezee nguvu. Shandara bobo shandarababakura rikantarabobo shandarabababa. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Mwambie Roho Mtakatifu niongezee nguvu kwa damu ya Yesu Kristo. Rita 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 shamama sokotoro shanda rantarababa sokoro shanda. Roho Mtakatifu niongezee nguvu, nipe nguvu ya kuomba, nipe nguvu ya kuomba, nipe nguvu ya kuomba, niongezee nguvu, niongezee nguvu. Omba, tamka mbele za Bwana. Ninaona Yesu akikuongezea nguvu, naona Yesu akikuongezea nguvu. Tamka, Bwana niongezee nguvu, Yesu niongezee nguvu, Yesu niongezee nguvu, kwa jina la Yesu Kristo. Baba niongezee nguvu kwa damu ya Yesu. Rikantarabobu shantarababa ratatarabasekete ronshandarobo shakarababu. Niongezee nguvu Roho Mtakatifu, niongezee nguvu Roho Mtakatifu, niongezee nguvu Roho Mtakatifu, niongezee nguvu Roho Mtakatifu, niongezee nguvu Baba yangu, Baba yangu niongezee nguvu. Roho Mtakatifu niongezee nguvu, Roho Mtakatifu niongezee nguvu, katika jina la Yesu Kristo, Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baada ya kuomba maombi ya kuongezewa nguvu, yes glory, mwambie Bwana Yesu, naomba nipe kiu, weka kiu, weka kiu ndani yangu. Anasema nafsi yangu inakuonea kiu na shauku kama ayala. Unaona, anasema nafsi yangu inakuonea kiu. Anakusema nafsi yangu inakuonea kiu, inakuonea kiu, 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 kiu. Nafsi yangu inakuonea kiu, inakuonea kiu, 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 kiu. Unahitaji kiu ya maombi, unahitaji kiu ya maombi, unahitaji kiu ya maombi. Oh my Jesus, unahitaji kiu ya maombi, kiu ya maombi, kiu ya maombi, kiu ya maombi. Mungu aweke kiu ndani yako, kwa sababu ukisoma kwenye kile kitabu cha Zaburi 63 mstari wa kwanza anasema, e Mungu wangu, nitakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu unakuonea shauku katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Nafsi yangu inakuonea kiu kwenye shauku, inakuonea kiu, mwili wangu unakuonea shauku. Mungu akupe kiu, akupe shauku ya kuomba, akupe kiu na shauku ya kuomba. Jiunganishe, mwambie Roho Mtakatifu, naomba unipe kiu na shauku ya kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Rikarababasata rantarabosheke. Baba, niongezee kiu na shauku ya kuomba. Yesu, niongezee kiu na shauku ya kuomba. Anza kuomba, utaona ndani yako kuna jaa kiu ya kuomba, na utaanza kuomba. Pokea kiu ya kuomba. Randaraboshanda rekere baba sentere rotarababa shondorobosh rikarababa baba. Pokea kiu ya maombi, pokea kiu ya maombi kwa damu ya Yesu. Mungu akupe kiu, kiu ya kuanza kuomba, kiu ya kuanza kuomba in the mighty name of Jesus. Mungu akupe kiu, kiu ya maombi, kiu ya kuomba. Shandarababa rikatatata rotandarabushaka rantarabobose rantarakashonda rikatorosha rantarabababa. Pokea kiu ya maombi kwa damu ya Yesu Kristo. Rintarabababa. Mungu akujaze kiu, kiu ya kuomba, kiu ya kuomba, kiu ya kuomba. Shandarabose rakatarabasata rantatarushanda rintarabababa ruturu santaraba rakaroshanda rantarubushaka rotaratarata kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea kiu ya maombi, pokea kiu ya maombi. Shama koribashende rantaradarash rotarababasoko rantarabababa. Anza kupokea kiu, anza kupokea kiu, anza kupokea kiu, kiu ya maombi, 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 kiu ya maombi. Mungu akujaze kiu, pokea kiu. Mungu akupe kiu ya kuomba, hakupe kiu ya kuomba, hakupe kiu ya kuomba. In the mighty name of Jesus. Pokea kiu ya kuomba, pokea kiu ya kuomba, pokea kiu ya kuomba, pokea kiu ya kuomba. In the mighty name of Jesus. Ranta, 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 ranta. Ranta, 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 ranta. Shababa koterish. Ranta tarokoti. Rota, ranta, ranta, ra. Roto, to, to, to. Shebebe ketere. Ranta, ratoro. Ratatatatata. In the mighty name of Jesus. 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 Mungu akujaze kiu. Kuanzia sasa, Mungu akujaze kiu. Pokea kiu ya kuomba. Pokea kiu ya kuomba. Pokea kiu ya kuomba katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Kristo iwe juu yako. Unapoendelea moja kwa moja kufuatilia maombi haya, yarudie moja kwa moja, yarudie moja kwa moja. Utaona Mungu anakutia nguvu. Utaona Mungu anakusimamisha kwa namna ya ajabu. Utaona Mungu anafanya mambo makubwa. Utaona Mungu anaanza kukutia nguvu ya kuomba. Utaanza kuona Mungu anakupa nguvu ya kuomba. Amini maombi yako, Mungu anayajibu. Amini maombi yako, Mungu ameyajibu. Amini maombi yako, Mungu ameyajibu. Amini maombi yako, Yesu ameyajibu. Amini maombi yako, Yesu ameyajibu. Start to believe. Amini maombi yako, Yesu ameyajibu. Amini maombi yako yamejibiwa. Amini maombi yako yamejibiwa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana. Neema ya Yesu Kristo iwe juu yako. Endelea kufuatilia maombi haya na utajifunza mambo mengi sana kupitia channel yetu ya maombi. Usiache kusubscribe, lakini pia usiache kushare. Tuma message kwa watu wengi.
Copy link na peleka kila mahali. Utashangaa ni kama ndugu yako, jamaa yako anapokea nguvu ya kuomba, utashangaa anaanza kupata matokeo makubwa, na itakuwa ni njia mojawapo na wewe kupeleka injili. Lakini pia unaweza kujiunganisha na sadaka kupitia namba zetu za sadaka. Utashangaa kupitia sadaka yako unapata tena kiu nyingine ya kuendelea kuomba na kuendelea kutafuta uso wa Mungu, na utashangaa neema ya Kristo inazidi kuwa juu yako na mkono wa Yesu unazidi kuwa juu yako. Mungu akubariki sana. Prophet Thadeo, endelea kufuatilia maombi haya na Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom.